Wageni, nawapa ujumbe huu Mungu ambao ameniambia niwaambie kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40 mpaka 44. Huyu alikuwa ni Mtume Petro. Huyu alikuwa ni Mtume Petro, ambapo mnakumbuka historia kwa wale wasoma Biblia. Yesu alipoenda mbinguni akasema atawaachia msaidizi. Akasema atawaachia msaidizi wa kutusaidia mpaka kwenda naye daima. Mpaka leo tuko hapa, Mungu Baba alishafanya kazi yake, Mwana amemaliza hii kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini alipomtoa msaidizi atakayetusaidia mpaka kufika mbinguni, maandiko yanasema nendeni Yerusalemu mpaka mtakapoipata ile ahadi. Tunajua wasoma Biblia kwamba ilipofika siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, watu wakajazwa nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Watu wakajazwa nguvu za Mungu. Watu walipojazwa nguvu za Mungu, Mtume Petro akaanza kuhubiri pale sasa, kwa sababu kila mtu anakuja kushangaa. Hey, haya ndo manini sasa? Hawa watu wanaongea vitu gani? Kama ni kawaida ya wageni kufanyaje? Kushangaa. Kwa hiyo wageni wakawa wanashangaa. What is happening? Petro akaanza kuwahubiri wale sasa waliokuwa wanashangaa. Maana kuna mtu mwingine hapa anashangaa miujiza, anashangaa everything. Anashangaa na mtumishi anavyolingana. Yaani anashangaa kila kitu. Anashangaa kitu, anasema, yaani nimeshangaa sana. Sasa ni kawaida ya wageni. Maandiko yanasema Petro alipoona wanashangaa shangaa, akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya, akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Sisi nadhani tuna wageni hapa leo kwa idadi ya haraka haraka 600 na sina ngapi. Hawa watu wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Piga kelele, kudumu katika fundisho na katika ushirika. Rudi mstari wa 42 ndo main. Nataka watu wote wasome. 1 2 3, nyie wageni soma peke yenu. Now, mambo ambayo mnapokuwa umesikiliza. Okay, Petro ni mtume. I am an apostle too. Mimi mwenyewe ni mtume kama Petro. Hizo ndo tabia zetu. Petro alipoona watu wanamjia awaombee kama ulivyokuja wewe. Petro alivyoona watu wanakuja asaidie, Petro akamwambia kitu ambacho Yohana hakusema, kwa sababu Yohana hakuwa an apostle. Mtume yoyote ana kitu kinaitwa apostolic doctrine. Lazima awe na doctrine. Mtume yoyote ambaye hana doctrine ambayo watu wamekamata kwamba hey, ukisikia hii ni doctrine ya fulani, that's not an apostle. Mtume yote ana doctrine ya kuwaingizia watu mle ndani. Ndio maana wanaitwa mitume. Wale wajana niwaambia neno mtume ni apostelos. Apostelos ni Kigiriki. Waingereza wakatoka kwenye neno apostelos wakaita apostle. So neno apostle ambaye ni mtume kwa Kiswahili ni apostelos. Lakini apostelos ni a messenger in human form au an angel in human form. Ndo apostelos. So ukimwona mtume wa kweli sio binadamu wa kawaida. Ana uungu na umalaika ambao anauleta duniani katika form ya nini? Ya kibinadamu. That means apostelos ndo wanaitwa mitume. That's why unaweza kufanya kitu hapo ukajiuliza huyu ni binadamu. Yes, I'm an apostle. Apostelos. Sasa mitume wana kawaida moja. Mitume ni watu ambao wamepewa doctrine za kuingizia watu. Kwa hiyo hawapendi kumuona mtu wamuombee bila kumuingizia fundisho. Na ndio maana watu walikuwa na safa wiki hii wanatamani niwaombee, lakini nawafundisha kwanza, wanaona kama anapoteza muda. No, ni kawaida yetu kuingiza doctrine kwanza, ndio tunamwombea mtu. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa umezingatia unapokuja kwa watumishi wa Mungu, especially kwenye prophetic ministry na kwenye watu ambao wana apostolic anointing. Lakini hapa mmekuja kwa vitu viwili. Yupo mkuu hapa anaitwa Prophet Bushiri, mmekuja kwenye prophetic ministry. At the same time mtu aliyepewa kuchunga hapa ni apostle. Kwa hiyo mna apostolic anointing, vyote vinakuja kwenu. Sasa unapokuja kwenye kanisa ambalo Mungu amewapa watu miguvu, baraka kama mnazozipata, zingatia mambo yafuatayo. Nina koti kutoka kwa mtume mwenzangu Petro. Rudisha 42, namba 1. Rudisha namba 1. Jambo la kwanza ni kudumu katika fundisho. Andika nyewe wageni. Kitu ambacho mnatakiwa mnapokuwa mmekuja ni kudumu katika fundisho. That's why nilichukia siku moja sana hapa, kama mnakumbuka, ambapo niliwaambia nenda mkajifunza kitu fulani afu hamkuangalia. Sio kwamba nachukia kama kuchukia, ndio kawaida yetu, tunataka mtu adumu katika fundisho. So tungependa kuona mnadumu katika doctrine ya mitume, doctrine ya manabii. Kwa nini? Kwa sababu wana doctrine tofauti. Ndio maana hatueleweki. Ndio maana tunaitwa Freemason. Ndio maana tunaitwa wachawi. Why? We have got a different doctrine zaidi ya evangelist, pastor. Tuna doctrine tofauti ambao watu hawatuelewi. Apostolos doctrine. So tuna mafundisho ambayo nataka uende nayo. Huwezi kupokea kwa Mungu ambaye namuomba mimi bila kukamata lile fundisho, tutapishana.
So namba moja, lazima ujue katika hudumu, katika fundisho, lazima ujue huyu mtumishi niko hapa amefundisha nini, kuna fundisho gani, kuna msimamo gani, kitu gani, ana itikadi gani katika Mungu. Kama hata ile itikadi. Kwa mfano, mojawapo itikadi yangu mimi, sipendi watu wanaolalamika, napenda watu wanaoomba. Sipendi watu wanao na mashaka, napenda watu wenye imani. Hivyo lazima ujue mtumishi msimamo wake ni upi, kanisa hili msimamo wake ni upi, huyu Bushiri msimamo wake ni upi. We are prophetic church, tunaenda kinabii. That's why tunaweza kuombea vitu kwa kupatia. Tunaamini katika vitu kama alivyoamini Elisha akaomba, kama alivyoamini Nabii Musa akatumia fimbo, na sisi tunaamini hivyo hivyo the same. So lazima tujue tunasimama katika fundisho lipi. Ni mbaya sana kuja hapa afu unasimama na fundisho lako, tunapishana. So Petro akasema, hey, dumuni katika fundisho la mitume, kwa sababu walizoea fundisho la Mafarisayo, walizoea fundisho wa wale makuhani wa mwanzo. Akamwambia no, no, this time tuna fundisho la mitume. Namba 2 ukaandika, wakawa kidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika. Hili ndo nataka nieleze sasa. Now neno ushirika, baadhi ya madhehebu yanaitwa usharika, ni vile vile ni aina ya kutamka tu. Ushirika au usharika ni fellowship kwa Kiingereza. Fellowship, kufellowship ni kuungana au kuhusiana, lakini kwa mantiki ya kuwa pamoja. So simple, anazungumza ushirika ni kuwa pamoja. Wapenzi, ngoja niwaambieni, haya mnayopokea na leo mtapokea kuliko hata siku zote mlizokuja hapa. Haya mnayopokea katika fundisho la mitume, kinachofuata baada ya kudumu katika fundisho, tunatakiwa tuwe pamoja. Hii lazima niwaambie, Petro aliongea na mimi naongea. Petro aliwaambia dumuni katika usharika. Mimi sipendi watu ambao wana tabia kama za watu wanaotumia madawa kienyeji. Once anataka aende kwa sababu kuna issue ya ndoa, anamuona dokta, tena anaambiwa yuko Kisarawe. Atapanda gari, ataenda hadi Kisarawe. Atafika Kisarawe, atatibu, anaondoka zake. Siku mwanaume wake akianza kuleta figisu, anarudi Kisarawe. Kuna watu hapa wamenichukia na huenda na wao usinielewe, but mimi huwa napenda nikwambie ukweli afu uchague. Ni hivi, sifurahishwi na mtu ambaye anakuja kwangu akiwa na shida peke yake. Sifurahishwi. Wewe unipendi. Wewe ndio ukisikia kesho watu wananisurubisha na unyanyusha mikono unasema surubiwe, kwa sababu unachokitaka kwangu sio mimi kama mimi, sio Yesu kama Yesu, ni vitu nilivyo navyo. That's not love. That's hypocrisy. Let me tell you, unapokuwa unaenda kwa watu ambao Mungu amewapa anointing, amewapa baraka, Biblia inasema dumu katika ushirika. Petro aliwaambia live na mimi nawaambia live, dumuni katika ushirika. Dumu katika ushirika. Haya mambo ya kuonekana unapenda sana mtu fulani lakini hana vitu katafuta kwa fulani, no. Haina tofauti na mtu kusema hivi, mimi nampenda mume wangu sana, mimi nampenda mume wangu sana, lakini kwa sababu ana hela nitakuwa natembea na fulani anipe hela, afu usiku narudi kwa mume wangu kwa sababu nampenda sana. Do you really love him? Ndio mnafanya haya. Najua hujapenda, but nitakwambia. Unajua mimi nakwambia. Na bado I have to tell you. Amuitikie kwa sababu mlikuwa mna mpango kutoroka. Sasa kabla hujatoroka nitakwambia kweli. Sio sawa, ni dharau. Dharau. Mtume Petro akamwambia no, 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 no. Hapa mnapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Dumu katika fundisho la mitume tu. Kaa katika ushirika. Na ndio maana kwa kuwapenda na wengine tunataka tutunze kile ambacho Mungu amekiona. Pengine ulikuwa unazunguka, pengine Mungu alikuwa anakuandalia hapo. You never know. You see what, hawataki kuabide kwenye teaching. Hawataki kukaa under. Watu wanataka shortcut. Awekee mkono leo mambo yaende, aendelee na bia zake, aendelee na disco. Lakini sio kukaa chini ya fundisho. Hawataki. Watu hawataki. Na dini yangu tangu kuzaliwa. Mimi sisemi dini yako ni mbaya. Hakuna dini iliyo mbaya. Lakini mahali ambapo Mungu anakuonyesha mwanga, kaa chini hapo. Kama unaniamini sema napokea. Yes. Sijaanza kusema leo ukichukia mwanzo kumchukia nani? Petro. Petro ndiye aliwaona akasema dumuni namba 1 katika fundisho, namba 2 katika ushirika. So tunaanza kutafuta hapo na tuzimia simu. Nilikuwa nasikitika wiki hii wanakuja wageni hapa. Kwa siku tulikuwa tunapokea wageni 100 au zaidi. Tunapokea wageni, tunawahudumia, tunawaombea bure. Wengine tumewakodia mabasi. Hata kuna mabasi nje yanasubiri. Tunawasaidia wageni wetu, tunawasaidia. Tunaomba namba zao za WhatsApp tuendelee kuwafundisha. Wakienda nyumbani watu kama 50 wana left group. Unashangaa left. Kila mtu ana leave. Huyo, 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 huyo. Sasa unajiuliza, these people unagombana na nani? Hawa watu wananilazimisha niwe mshirika. Tumekupeleka ba. Mbona mwenzako ukimya huu ulikuwa unapanga kutokomea.
Nitahudhuria mpaka Jumapili. Wengine mko hapa kwa sababu nimetangaza mafuta. No, it's not like that. Mimi ukiniambia maaskofu wengine hawapo mpaka kwenda kwa Bushiri, nitakwambia wapo. Wana nguvu za Mungu. Yes, lakini sikuwahi kusaidika huko. Simple like that. Ni wa Mungu. Yes. Wana upako. Yes. Ila kuna ambao Mungu amewaleta juu ya chini yao wananufaika. Mimi nilipokutana na neno nufaika nikakaa hapo. Lazima uone hilo, Mungu amenisaidia wapi? Mungu ameniokania wapi? Mungu amenipa unabii wapi? Mungu amenifungua wapi? Unanielewa? Imagine, simama juu. Simama juu. Simama juu. Imagine huyu kaka, unamwona? Nataka tu muangalie. Alafu aje niambie siku moja, Apostle, nakushukuru kwa maombi yako, ila kuna pastor wangu pale Mbezi Kimara, nimemmiss sana, kwa hiyo nakuaga rasmi. Asante kwa kufunga, asante kwa kufunga, asante kwa kukonda, asante, asante. Kuanzia leo nitaenda huko, hautaniona. Tunajua Mungu yuko pote bwana mchungaji. Kwa hiyo usifikiri kwamba namwacha Yesu. Mungu yuko pote. How will you feel? Tuongee ukweli nyota, acheni tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Mtu ambaye kila leo hadi nimechukua video yake nimemwambia nitumie kwenye simu yangu ndio namuombea. Sijasema mchungaji wake afunge. Usinichukulie vibaya. Sijasema mchungaji wake ana upako. Sijasema. Lakini Mungu aliamua apitishe kwa mtu fulani. Kama aliamua, maana amekupeleka pale. Thank you sir. Hiyo ndio kitu inatuumaga wa pastor. Utasikia wanagombania kondoo, nagombania kondoo wapi? Naongea kitu cha kweli. Rudisha andiko langu. Wakawa kidumu katika fundisho la mtume na katika nini? Ushirika. Na katika kumega nini? Mkate. Kumega mkate maana yake ni meza ya Bwana, ushirika mtakatifu, ambapo hata sisi Jumapili inayokuja tutakuwa na ushirika mtakatifu hapa. Kwa hiyo unaamua kwamba ushirika wangu ni hapa, ibada yangu ni hapa, mkate, fundisho, ndio unavyodumu na miujiza. Sikutishi, lakini miujiza ya kuchukua alafu unapotea. Yule aliyekupa, kwa sababu miujiza sio shida kuipata, miujiza ni shida kutunza. Sasa unatunza katika fundisho la nani? Ndio maana mpenda Bushiri amefungua matawi nchi zote duniani. Leo ukienda hata ukaombewa na Bushiri Afrika Kusini, ukija hapa kuna kanisa lake. Kwa hiyo unaenda katika fundisho lile lile la ulikopokea. Kwa nini? Kawaida ya Biblia sio kumwombea mtu apokee muujiza, ni kitu kidogo. Kawaida ya Biblia, ukishampa mtu muujiza, unatakiwa umpe nini? Doctrine. Unatakiwa ufike eneo ujue natakiwa nidumu katika fundisho, nidumu katika ushirika. Namba 3 ya mwisho nadhani. Alafu namba 3 kumega mkate, namba 4 na katika kusali, which means tusali pamoja. Kwa hiyo lazima ujifunze namna watu wanavyosali. Ndio maana ukija hapo katika kusali kwetu utasikia I receive, I connect. Anza kujifunza, ndio Bwana amekuweka. Unasema haya mambo I receive ni ya kwao. You have got a problem. Haujawa sehemu yetu. So lengo letu sio kumfanya mtu kuwa mshirika. Lengo letu ni kumfanya mtu abide kwa Kristo. Lakini Kristo, kumbuka, haonekanagi kimwili, anakupa mtumishi wake. Na hapa amewapeni mtume.
Oh yes.
Wageni, ninawaombea kwa jina la Yesu. Asiwepo kukuharibia. Wala shetani mwenyewe asikuharibie. Wala ndugu yako asikuharibie. Yapo mengi mmeyashuhudia. Mengi yataendelea kutokea. Hata katika ibada ya leo. Piga kelele, sema, Bwana Yesu nisaidie.
Hey, Bwana Yesu nisaidie.
Kudumu katika fundisho la watumishi,
Dumu katika fundisho la watumishi.
ni dumu katika ushirika,
Ni dumu katika ushirika.
ni dumu kumega mkate kwa pamoja,
Ni dumu kumega mkate kwa pamoja na katika kusali.
na katika kusali. Hili ni fundisho la Mtume Petro,
Hili ni fundisho la Mtume Petro.
na leo tumekumbushwa na Mtume Mtalemwa kwamba ni kawaida Mungu anapokupa nuru, kaa chini ya mtumishi huyo mpaka Mungu atakaporudi.
Na leo tumekumbushwa na Mtume kwamba ni kawaida Mungu anapokupa nuru, kaa chini ya huyo mtumishi mpaka Mungu atakaporudi.
Kama mmeelewa, mpe mwenzako high five, wewe mgeni mwambie amen. Piga Yesu vigelegele, haleluya. Na wengi nimeona wanakuja kwenye huduma za kinabii kama waganga fulani hivi. Mimi sio mganga, ni mtumishi wa Jehova aliye hai. Nitakupa neno la Mungu, nitakupa maonyo, nitakuelekeza, tutafurahi pamoja. Mimi sio mganga. Nataka ukija udumu katika fundisho, udumu katika ushirika, umege mkate pamoja na udumu katika kusali. Mwenye kuelewa amefanyaje?